Brother, habari yako?
Safi kwema.
Kwanza kwa majina unaitwa nani? Na swala la unashabikia timu gani? Nafikiri hilo sitokuuliza au ndo ndani ngozi ya wanasema Waswahili wanasemaje?
Yani
Unajifanya kondoo kumbe ndani chui.
kumbe ndani chui.
Kwa majina unaitwa nani?
Ba mimi naitwa Isa. Isa Mbwembwe.
Shabiki wa mnyama.
Mnyama, yani mimi mnyama.
Sio leo.
Lakini sio leo, toka zamani.
Toka zamani. Bwana Isa, taarifa bila shaka umeipata ya kuondoka kwa mwalimu Benchikha.
Taarifa nimeipata.
Kwako umepokea?
Kwangu mimi na masikitiko makubwa sana kwa sababu najua issue haipo kwa kocha, issue ipo kwenye uongozi. Ila kwa sababu najua kocha wetu sisi kaingia ndani ya msimu, hajaanza na timu, yani hajaanza mwanzoni mwa msimu. Yeye kaingia katikati ya msimu, lakini kwa kufukuzwa kwake mimi kusema la kweli, mimi mwenyewe imeniuma. Yani yeye hastahili kufukuzwa.
Lakini taarifa ambayo imetoka jana kufukuzwa, ila maelezo ambayo tumepewa ni kwamba ana matatizo ya kifamilia, anaenda kumuuguza mkeo. Sasa mashabiki wenzako wa Simba wakawa wanauliza kama ana matatizo ya kifamilia, kwa nini liondoke na benchi la ufundi?
Kwa hiyo siwezi kuiongelea sana, sina maneno mengi sana, lakini kwangu mimi binafsi, yani kufukuzwa kwa kocha wangu mimi imeniuma kwa sababu ndo kama hivyo nilivyokuambia, kocha wangu mimi kaingia katikati ya msimu, hajaanza na kwa hiyo sasa kufukuzwa kwake, ila ndo hivyo, mambo mengine msezi.
Na kwa namna ambavyo mwalimu Benchikha alipokuwa na hudumu katika timu yako, maeneo gani yalibadilika tangu aingie?
Kwanza cha kwanza nakumbuka Benchikha kwenye mechi za mwanzoni alivyoingia, kuna wachezaji walikuwa wachezi kabisa. Yaani mimi kiufupi nilikuwa siwajui, lakini kuna baadhi ya wachezaji aliwapa kipaumbele wakacheza na tuliwaona, lakini kadi siku zinavyoenda uongozi ndio kama hivyo, uongozi tu wa timu yetu, lakini kocha kama kocha yani alikuwa yupo fresh sana. Na hata sio mimi, mashabiki wengine wote tutakaoenda kuwahoji kwa kufukuza Benchikha, yani kama vile yani mimi kiufupi, yani mimi nimeumia kusema la kweli. Alikuwa na haki ya kufukuzwa.
Na taarifa ambazo zipo, huenda mwa kocha Juma Mgunda akakabidhiwa kijiti kile cha mwalimu Benchikha kwa muda mfupi. Kwako hii taarifa pia umeipokeaje? Au bado unaona haitoshi?
Mgunda ni kocha mzuri. Lakini ukiachana na Mgunda hata Matola yupo pale. Ukimpa timu kidogo mambo anaweza akakaa sawa.
Na ikatokea uongozi sasa wakaamua kumpa mwalimu Juma Mgunda mkataba wa muda mrefu, kwako utaridhia au inabidi watafute kocha mwenye kariba kama Benchikha?
Hiyo mimi naona hiyo yote sawa, lakini kama angetafuta mwingine ingekuwa zaidi vizuri. Na Mgunda awe msaidizi. Yote sawa.
Bwana, kwanza sikukupongeza bwana, hongera kwa ubingwa.
Nashukuru sana.
Kombe umelifurahia lakini.
Fresh nimelifurahia.
Kiroho safi.
Fresh.
Mtani lakini anasema ni kombe la muda mfupi sana.
La muda mfupi lakini
Mashindano ya muda mfupi kama status za WhatsApp.
Maneno yao tu hayo. Maneno yao tu.
Bwana, msimu unakaribia kuisha. Mmekuwa na malalamiko sana mashabiki wa Simba. Katika maeneo gani sasa msimu ujao ukipewa nafasi ya kuongea na viongozi pale wakina Salim Try Again na kina Mangungu warekebishe kuelekea msimu ujao?
Yani issue, najua issue ipo kwenye, tunatakiwa tusichungulie hela kwenye usajili. Kwa sababu tuangalie wenzetu wanachokifanya. Hao wachungulie hela. Sawa. Ukichungulia hela utapata wachezaji wabovu. Lakini hela kama unaitoa wachezaji wazuri wanakuja na tunafanya vizuri. Yani mfano mfupi upo kwa hao wenzetu Yanga. Na nahisi kila mtu analijua hilo kwamba hao waichungulie hela. Na hata ule uongozi kidogo umeondoa ule ubinafsi wa kushikilia hela hivi na hivi, watu wamefunguka. Mpira sasa hivi unatakiwa uonekane. Tafuta wachezaji wazuri watafanya vizuri. Na mimi na imani timu yetu itakaa vizuri kama tusipoichungulia hela, uongozi usipochungulia hela. Lakini kama hela tunaichungulia, mikono inakuwa mifupi, posho za wachezaji zinachelewa kufika, mishahara inacheleweshwa, basi tutaendelea kufanya vibaya tu msimu yote. Lakini kifupi ipo pale pale, posho na mishahara ionekane.
Umewazungumzia watani wakati tunamalizia. Hebu niambie wachezaji ambao kutoka kwa mtani wako unawatamani wangetoa Msimbazi msimu ujao kuwaona. Watatu tu.
Watani na wachezaji wazuri.
Yaani kusema ukweli, nikiangalia Yanga sasa hivi, yani kama sisi tutalega kwa msimu unaofuata hata nusu tunamkuta, kusema ukweli. Na wachezaji wengi, wachezaji wazuri, kuna Pacome mzuri, Aziz Ki mzuri, yani wote wazuri, Yao wote mimi nakubali.
Watatu tu mimi nataka.
Sababu mimi ni mtu wa mpira na mimi mwenyewe napenda kitu kizuri. Mimi sio shabiki kwamba kusema kwamba kwa sababu senyewe mpira mimi mwenyewe naupenda na mpira ndo kama hivyo, weekend moja moja tuko kwenye shughuli zetu za kikazi tunaenda kufanya mazoezi.
Sio shabiki lialia.
Kwa hiyo mwenyewe napenda mpira. Ushaona? Kwa hiyo na wachezaji wazuri mimi nawajua. Na ndio maana nikasema kwamba kuna wachezaji kadhaa watatu hao niliowataja wanafaa wazuri.
Habari yako?
Salama tu.
Haina haja ya kuuliza bila shaka wewe ni shabiki wa timu gani. Tutajie tu majina yako.
Majina naitwa Musa Hasani Nasoro.
Bwana, taarifa ya kuondoka kwa mwalimu Abdelhack Benchikha umeipokeaje?
Nimepokea kwa huzuni. Ina maana yule ni kocha ambaye viongozi wa Simba wangekaa naye na tajiri wangemvumilia kwamba wangemwambia bwana, kwa ajili timu umeikuta na wachezaji ambao ulisajili wewe uliotaka, dirisha dogo limekuwa mai, tuvumilie kwa hii dirisha kubwa tuweze kupata usajili, tukabidhi wewe usajili wa wachezaji ambao unawataka ili tuvushe kwenda hatua nyingine, kama nusu, kama ni fainali, tuendelee kufanya vizuri pia kwenye ligi. Na kingine, wachezaji wengi wa Simba wamechoka, tuseme tu kweli, wengi pale wamechoka, kama Sedo, kina Kapombe, Shabalala wametumika sana. Hizo Simba wanachukua wachezaji ambao tayari washasifika huko na kuja kumalizia mpira huku, ndio inatukosa, sio kama wenzetu Yanga. Umeona Yanga na uongozi mzuri, injinia, usione mtu anatoka hapa, usione anasema kufanya biashara anaenda kumpoti mchezaji. Akija hapa mchezaji damu changa anafanya vizuri, wenzetu wapata matokeo. Umeona? Na hakuna kocha ambaye atachukua mchezaji kinda kwamba ampandisha amfundishe timu kwamba wewe hapa fanya hivi fanya hivyo, kitu hamna hiyo duniani. Hata Mourinho ndo anafanya, leteni mtu nimpe majukumu amalize mchezo nipate matokeo. Umeona hata wenzetu wa Arabu, tatizo bosi wetu mkono mfupi, anaona kama anapijwa, anaona sio nini. Kama wewe unaona unapijwa, fuatilia mchezaji baadhi wa baadhi, bwana huyu hapa ananifaa, mleteni kocha, unamuonaje? Vizuri, mleteni pale afanye maajabu. Umeona bado tunaumia sana sana, yaani wana Simba bado tunaumia. Sawa tumlaumu sijui Mangungu, ila bado tunamlaumu bosi, maana bosi ndio anatoa hela. Ina maana ingekuwa sio bosi kutoa hela yeye, timu isingefanya vizuri. Mpaka sasa hivi tunaumia mashabiki, japo tumechukua kombe hilo, wanasema wenzetu binamu kombe la mbuzi, sawa, kwa hiyo kawaida.
Wewe unalionaje?
Aliye kombe bado aliye kama tu la ndondo, mwana kombe kama la ndondo tu.
Sio la mbuzi au la mbuzi? Wewe una
Hata chukua timu ya ndondo ipeleke pale, itacheza, itachukua ile kombe kwa hadhi ya Simba iliyokuwa sasa hivi, sio kwenda pale kuchezea ile kombe uteteti kwamba mimi nimechukua kombe. Hapana, hiyo kitu hata mashabiki wengine hawajafurahi. Umeona, japo tungechukua hata hii kombe la nani FA kidogo, ingekuwa mashabiki yani tungekuwa ile na morali kwamba yeye hata ukitucheka je, chukue ni ligi, tumechukua ngao, tumechukua FA, mambo yangenyamazika. Sasa huku unachukua ligi afu huko nafasi ya tatu, afu vipolo vingi, ila TFF tu ajitahidi vipolo visio vingi sana. Umeona, unakuta hata ligi inakuja inaishia mwezi wa 6, wenzetu wengine wamemaliza, huko huyo na kipolo, huyu mechi zake zimeisha, bado hajafanya kitu.
Bwana, hivi sasa tunavyozungumza huenda mwalimu Juma Mgunda akakabidhiwa kijiti cha Abdelhack Benchikha. Kwako ukipewa nafasi kumzungumzia mwalimu Juma Mgunda, ni mwalimu aina gani?
Mwalimu Mgunda ni mwalimu mzuri.
Anaweza akawafikisha kwenye safari ya ahadi, nchi ya ahadi,
Kutufikisha kwa nchi nyingine bado. Ina maana pale natakiwa mwalimu ambaye kama Benchikha anaona mbali kwamba nikimuingiza huyu
kwamba Mgunda yeye maono yake ni ya karibu sana.
ya karibu, yani wale wachezaji kama wale wa ligi tu. Umeona, ukimkabidhi ligi bwana, twende hapo, kama ni makundi au hatua ya awali, tuonyeshe mambo kama yafanya mwaka huu, basi tutamchukua tuwaweka pale, tufanye maajabu, ndio kama hivyo. Umeona, lakini sio kwamba eti umfukuze kocha akaje mkataba kisa wachezaji. Kaongea ukweli kwamba wachezaji wenu vichwa vigumu, unamfundisha hapa, unamleta hapa, unamfundisha kule mazoezini, kwenye mechi anafanya vile anavyojua yeye.
Umeona bado watu kwa wachukue damu changa. Umeona kama kipindi kile wameambia mchukueni Aucho, mchukueni huyu Pacome, mchukueni na nani sijui huyu Yao Yao, lakini wakasema majeruhi. Umeona? Hasa vile sio. Angalieni sasa hivi Yanga wanaofanya maajabu. Umeona? Kama hiyo goli kukataliwa kule na Mamelodi, Yanga sasa hivi ingekuwa iko mbali sana.
Kwa bwana, kwa tafsiri kwamba nyewe mnavyo kujifunza kutoka kwa Yanga.
Ndio. Lakini tusijitetee kwamba eti tuko nafasi ya tano. Hiyo nafasi ya tano bado wewe umeingia mara tano kwenye makundi, watakao uvuke ile hatua. Yanga wajifunze.
Kwa bado sasa hivi Yanga hawajifunzi chochote kutoka kwa Yanga.
Yanga anajifunza katika ile njia tunayopitia sisi. Umeona hata kama ile ligi waliocheza juzi ya mechi ile ya Mamelodi wangeshinda ile, Yanga hakika finali.
Bwana nikushukuru sana.
Asante.